Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji, ni mwinjilisti na mwalimu Obadia Mbilinyi kutoka huduma ya Mungu Mwenye Nguvu Ajibuye. Kwa mara nyingine tena nakuja kwenu leo na ningependa kuzungumza jambo nanyi. Na leo ningependa kuleta onyo. Napenda kusema nanyi onyo. Na onyo, kabla sijasema onyo hili, pengine ni vema ningetoa tafsiri ya maneno mawili ambayo yatatusaidia kuelewa au kuelewana huko mbele tunakoelekea. Neno la kwanza ni neno haleluya. Neno haleluya. Neno haleluya linatokana na maneno mawili, halelu na ya au ja, ambapo halelu maana yake msifuni, ya maana yake Mungu, ambapo pia ni mbadala wa neno Yahwe katika namna hiyo. Neno lingine ni neno kufuru au kukufuru. Kukufuru maana yake ni kusema jambo kinyume na imani ya dini. Ni kusema jambo kinyume na imani ya dini. Lakini pia kukufuru ni kumhusisha Mungu na dhambi. Ni kumhusisha Mungu na dhambi. Sasa baada ya kuyasema hayo, nipende sasa kutoa onyo langu kwa Willy na Nandy ambao wametoa wimbo wao unaitwa Hallelujah. Kama nilivyotoa tafsiri ya neno hilo haleluya hapo mwanzoni. Sasa ukiangalia maudhui ya wimbo wa Nandy na Willy, maudhui yake yapo kingono zaidi, yapo kiuzinzi zaidi. Sasa neno haleluya limehusika hapo ndani. Kwa hivyo ni kwamba anataka kutuambia Nandy na Willy kwamba msifuni Bwana kwa uzinzi huu, kwa mambo haya ya ngono haya zisizokuwa rasmi. Kwa hivyo jambo hili ni baya, ni baya sana kwetu sisi tunaomwamini Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunaompenda na kumheshimu. Tunaona jambo hili ni uchokozi, ni kufuru mbele zake Mungu, lakini ni uchokozi sisi kwetu tunaoamini. Kwa hivyo ningependa kuonya kwamba uchokozi huu hautavumilika siku zote. Ni vema hiyo jambo lieleweke kwamba huu ni uchokozi ambao mwisho wa siku hautavumilika. Ieleweke kwamba sisi Wakristo ni watu ambao ni wavumilivu. Kuna uvumilivu mkubwa sana miongoni mwa Wakristo. Hilo ni jambo ambalo pengine kila mtu analijua kwamba uvumilivu wa watu wa imani hii ni mkubwa. Lakini hiyo haina maana kwamba ni wajinga. Haina maana kwamba ni wajinga au hawawezi kuchukua hatua. Kwa hivyo ningependa kumuonya Nandy. Yeye anaweza kujua pamoja na Willy, yeye anaweza kujua na nini anaweza kufanya. Lakini anaweza kulitoa hilo neno haleluya kutoka kwenye huo wimbo akaweka neno lingine kama anaona kwamba ni vema. Lakini pia ningemshauri atangaze wimbo huo wenye neno hilo haleluya uondolewe. Atakapokuwa ameweka neno jingine anaweza kutumia, maana kila mtu ana. Wengine wangependa kusikiliza huo wimbo lakini atoe hilo neno. Ni vema ieleweke kwamba mambo kama haya yanaleta shida, yanatupa shida sisi. Na kama nilivyosema mwanzo, si kwamba kila wakati tutakuwa wavumilivu, na mambo haya yameshuhudiwa mahali pengine. Kule CAR, uchokozi huu wakati ule wa uongozi wa Samuel Djotodia ulianza hivi hivi, lakini baadaye haukuvumilika, na uvumilivu ulipokuwa umekuwa umefika kikomo, yaliyotokea wote mnayajua. Kwa hivyo ningependa kuonya kwamba uchokozi huu sio jambo linaloweza kuvumilika. Kwa hivyo yeyote yule ambaye anadhani kwamba Ukristo ni dini inayoweza kuchokozeka kirahisi, basi anakosea. Sio hivyo. Na asije akajihusisha na uchokozi kama huu unaofanywa na watu hawa. Mimi Nandy pamoja na Willy sina uhakika kuhusu imani zao, lakini uchokozi huu ni jambo ambalo ningependa kuona halijirudii tena. Serikali inafanya kazi, inajenga barabara, inanunua ndege, inajenga flyover, inajenga miradi ya umeme, alafu wanatokea watu wanataka kututoa kwenye mstari. Yeah.
Wanataka kutoa kwenye mstari sisi wa Tanzania kwa sababu ya mambo yao haya ambayo wanashindwa kuweka mistari yao vizuri kwenye nyimbo zao na kutaka kuleta uchokozi kwenye imani, jambo ambalo haliwezi kuvumilika hata kidogo. Kwa hivyo ningependa kuwaonya hawa watu na wengine wanaokusudia kufanya uchokozi huu, na pengine niseme kwamba vijana wa Kristo wao wanafuatilia mambo haya, wao wanafuatilia na kuchukua hatua za kimwili na za kiroho. Na jambo hili kama hili likijirudia, tutachukua hatua za kimwili na za kiroho. Ieleweke vizuri. Kama Yesu alivyosema, wivu wa nyumba ya Bwana unanila, na sisi wivu wa imani yetu unatula, kuona kwamba vitu kama hivi vina maneno kama haya yanadhalilisha imani yetu, hatutokubali. Kwa hivyo pia vijana wa Kristo wawe tayari kupokea maelekezo.